Kobyala mwanango shawilolela bano kakandagan.
Wow.
Ha, waohe.
Yaani wewe naye.
Wansolilo mwana wise wansolilo asomile. Ah, yani hizi nyimbo hizi alioanzisha huu wimbo mimi namshangaa sana. Mama yako ana shobo mke wangu. Mama yako ana shobo sana, tena ana shobo. Kipindi hiyo nyimbo inaimbwa hiyo sasa. Mama yako namuona tu anarukaruka ngwangera anakula raha zangu kishamba.
Mm.
Ehe.
Kwa mtu mwenye shobo yukoje sasa?
Ah, mwenye shobo si anapenda kuimba nyimbo za ajabu ajabu.
Kama wewe.
Eh. Kama mimi.
Hapo sawa, sasa hapo nimekuelewa. Nilijua nachokitafuta.
Au sio? Kwamba umejua ninachokitafuta.
Eh. Nilijua mapema.
Mama yangu ai. Ai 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 mama yangu ai kwa nafo bure. Mgongo.
Mm.
Hizi kazi za shambani, nyie mmekaa tu na mimba zenu mmetulia tu. Ai.
Pole.
Ah, asante. Sasa mke wangu, nadhani siku hizi mpaka niwe najikaribisha mwenyewe basi.
Mm.
Vipi masuala ya chakula tayari?
Yaani tena muda uliokuja?
Mm.
Muda wenyewe kabisa, chakula tayari.
We, mimi ndo maana nikasema wewe mke wangu mimi ile mahali niliyotoa ni iko sahihi.
Mm. Ya, napika mapema.
Leta msosi basi kama umeshauandaa. Hii ni wewe shambani mimi.
Tulia.
Toto langu hilo.
Mm.
Nataka mwanangu kimzaa nimuite Akshay Kumar.
Wewe, jina zuri.
Eh, la Akshay Kumar.
Mm.
Eh. Kama sio Akshay Kumar nimuite Van Damme. Maana Van Damme ni mkorofi. Kama ni wa kike namuita Sisi Akan.
Haya, lakini mume wangu na majina ya ajabu.
Wale wa China wale. Ah, majina ya ajabu kitu gani bana? Wewe mimi wakati nahangaika na nani? Wewe ulikuwa busy. Shenzi mkubwa wewe.
Eh.
Leo mbona mpekwa kidogo hivi vipi? Ah.
Ni kingi sana hicho. Kinatosha.
Okay sawa. Maana mwanamke wewe naye.
Eh. Sasa mbona unaweka mbali? Kwa mimi sili au?
Maana nyoa wajawazito najua mnashindiaga maembe.
Mm.
Eh.
Tunakula wote.
Ah, kosi nawe.
Ah. Basi poa.
Basi potelea mbali.
Unakula hivyo hivyo.
Maana sisi watu wa vijijini hatukopeshaji. Eh.
Nilijua tu lazima utakula.
Hili limekwisha. Wewe Neema.
Kulikoni?
Hiki chakula gani hichi?
Maembe na ndizi kama mnavyoona mama.
Nani na nini kama unavyoona.
Yaani haya maembe sasa mimi nayapenda.
Kama unapenda wewe na mimi napenda maembe namna hii.
Yaani nilifikiri kwamba ukija utakifurahia sana chakula.
Pesa ndio kuachia matumizi kwa wapi?
Ah, wewe naye. Si nishakwambia hiki ndio chakula ninachokipenda.
Wewe mwanamke una tabia gani wewe? Nakwambia hiyo mimba hiyo inakupa kiburi wewe. Kula mwenyewe. Mshenzi mkubwa. Ng'ong'o. Nimeshakwambia hivi.
Sasa unaenda wapi? Hiki ni chakula.
Nilikwambia usibebe mimba. Wala mimi ni mimba nawajua. Mshenzi mkubwa wewe. Shenzi. Nimeshakwambia wewe mwanamke wewe, nimeshakwambia wewe. Wewe mimi tutaachana wewe. Mjinga mkubwa wewe.
Lakini mangu hiki ni chakula.
Mjinga kabisa wewe. Chakula gani? Unanikatia katia maembe. Mimi nakulaga maembe. Unanikatia katia maembe.
Nenda tujipeleke, nakuja.
Mimi toka lini nakatoka?
Nakuja, tangulia namalizia tu hapa.
Mimi sio wewe mjinga kutokea wapi?
Hey. Yaani nakufuata kokote unakoenda. Unanichezea mimi wewe, nakuja.
Mambo gani ya kishamba? Na ninakwambia hivi.
Mkubwa wewe. Usinifuate. Sasa mkubwa wewe. Unanifuata fuata nini? Usinifuate kwambia wewe. Nani mwanangu? Mimi? Kwa hiyo mimi naogopa. Na
Kwanza utanikimbia. Maana yake nini sasa?
kuhusu nini?
Sina shangaa unaumiza panga bure.
Hapa napitiliza mpaka kwenu. Nimechoka na tabia zako. Yako yupo.
Yupo dada.
Na nimeshasema hivi, huyu mimi leo nawachia hapa nyumbani.
Unamwacha nani hapa? Abaki mtu. Tunaondoka wote.
Hebu ita dada yako aje hapa.
Dada.
Maana nikikueleza hutanisaidia chochote zaidi ya kunimulia tu.
Dada. Abe.
Habari yako shemeji? Jambo zuri sana. Napenda wanawake wenye heshima namna hii, sio huyu kibwengu. Sasa shemeji, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Baada ya kwenda shambani, nimeamua nipitilize hadi kwenu nyie wenyewe vibwengu wakubwa. Tumeelewana vizuri? Sasa huyu mtoto wenu mimi, huyu mdogo wenu mimi amenichanganya. Toka mama mkwe anakufa, ananiachia huyu mwanamke. Nasema hivi, huyu mimi, hii mimba yake mimi imenichosha.
Yaani shida yako wewe mume wangu, unaongea sana, unaboboja sana. Hatujakaa umeshaanza maneno. Sasa ndo nini?
Wewe mpumbavu kweli kabisa. Mimi sikai wasifanyeje? Shemeji anachozungumza hivi, angalau kidogo ningekaa aka kadada aka kidogo kana heshima kanipigia na magoti. Wewe umezeeka kidogo haunifai. Labda cha kuzungumza hivi, mwamfundisheni aache kunifuatilia.
Shemeji, labda mimba ndo imetokea akupende zaidi ya hapo. Eh. Kwa hiyo shemeji, usikae unawazawaza sana kisa mke wako anakaa anakufatafata.
Eti eh?
Ni upendo tu huo.
Sasa shemeji, umeongea sana, umeongea sana. Lakini usijamsikia umeongea sana. Sawa, masuala ya mimba kunipenda mimi haya yanihusu. Kikubwa afuate sheria. Kufuatafuata kazini sipendi. Nimemaliza. Wewe ni mzee sana wewe. Unajua una heshima zako. Twende nyumbani. Na nimemaliza kuzungumza. Sitaki anifuatefate. Samani, tulitokea huko. Twende turudi.
Wewe nao umeanza.
Kufuatafuata sitaki, kufuatafuata sitaki. Tena shemeji tuheshimiane.
Basi.
Blamfuru. Pua kama mbuzi wa Msukuma.
Basi taratibu. Hilo ni panga ujue.
Unafuatafuata mwanako nini?
Mke ananichanganya sana katika maisha yangu. Sijui mimba gani hiyo. Nashindwa kuelewa.
Pole, ila najua toka asubuhi bado hujala Chambuzi.
Mimba sio ya kwangu.
Ndio, sio kwako.
Aha. Subiri nitakutafuta. We Neema. Neema.
Vipi, mbona kelele nyingi?
Hakuna cha vipi. We Neema. Wewe hunijui.
Sasa kwani kuna tatizo?
Sikiliza nikwambie Neema. Kwako nataka jibu moja tu. Hiyo mimba uliyobeba ni ya nani?
Hilo ni swali, ni jibu?
Usinitanie. Nasema usinitanie. Tumeelewana? Usiponiambia kwamba mimba ni ya nani tutakorofishana sasa hivi.
Ya kwako.
Wewe mshenzi kabisa wewe. Na unajibu bila aibu kwamba ni ya kwako. Mimba ni ya nani?
Ya kwako.
Nasemaje mimi usinitanie. Usinitanie. Nyanyuka juu hapa. Amka. Simama.
Basi nainuka taratibu.
Muone. Mweusi kama pua ya mbwa. Simama hapo. Shenzi kabisa. Pua kama ndizi wa mwaya. Nasemaje? Usiponiambia mimba ya nani?
Ya kwako.
Mimba ya nani? Mimba ya kwangu. Nasema mimba ya kwangu.
Sasa kumbe ya nani sasa?
Toka lini mimba kwa kwangu?
Sasa ni ya nani?
Hey, aya ise. Kwa sababu umeshindwa kusema ukweli, wewe